Msitupigie kelele. Tunataka chama yetu ni ya kusikiza ground, si ndio? Mnataka tusikize ground? Hapa Kiaragana, hapa Ndia, hapa Kirinyaga, munasemaje? Munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima wa majani chai? Nani ameharibu kahawa? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kirinyaga hoi! Kirinyaga hoi! Kirinyaga hoi! Mimi nataka niseme kabla sijaanza mkutano. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Sisi tangu tuanze siasa ya kusukuma William Ruto, hatujakuwa na mkutano iko kelele katika hii kaunti ya Kirinyaga. Na sisi tumekuwa tukisumbuliwa na goons ya serikali. Mtu yeyote ataleta goons kwa mkutano ya Riggy G, hutapata nafasi katika chama yetu. Na mimi nataka niseme, na wewe ukiletwa ufikirie ati unasaidia mtu yako, utajipata kwa matatizo. Sisi ni watu ya amani. Watu ya Kirinyaga ni watu ya amani. Tumeishi na watu ya Kirinyaga na amani for the longest. Na mikutano ya DCP katika Kirinyaga County is the most peaceful. Na mimi sitaki mtu yeyote akuje hapa kupigia mwingine kelele. Wewe ukitaka kupiga kelele uende kwa bibi yako ama kwa bwana yako. Unasikia? Hii ni mkutano ya DCP na ni mkutano ya amani ya kujua vile tutapeleka Kasongo nyumbani. And it is serious business. Mambo ya kufukuza Kasongo si maneno ya kuleta mchezo. Huyu mtu ni mtu kali sana. Lazima nipatiwe nafasi nimfukuze. Aende asiende? Tumekubaliana. Hii ni mkutano ya amani. Mimi nataka kuambia wale wanatafuta viti, watu yako wakipigia mwingine kelele, hutaongea kwa hii mkutano yangu. Na ninakwambia I'll disqualify you from running under DCP, hata ukiwa na wafuasi kiasi gani, kwa sababu sisi ni watu ya amani. Thayo nyũmba itũ, thayo nyũmba itũ, thayo Kiaragana, thayo Ndia, thayo Kirinyaga, thayo nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ aigana marauga tũige thayo, tũige thayo, tũige thayo, tũige thayo. Harambee! Harambee! Watu wa Ndia, vuvuzela goja, watu wetu wa Ndia, munajua tulipata matatizo kwa sababu tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Ndio tumeunda gari letu la kipekee, chama chetu ya nyumbani, tukiungana na Wakenya wengine tutafute serikali. Na mimi nauliza watu wote wa Kirinyaga na hapa mlimani, msiangukie mtego ya Kasongo ya kuleta tu chama ya wheelbarrow kuja kugawanya sisi ndio agawe kura yetu. Na tumekubaliana hapa, chama ya kutafuta serikali hapa mlimani, hapa Kirinyaga ni chama ya DC. Tumekubaliana. Wangapi wanasema ni DCP, DCP, DCP? Mũndũ ũcio wĩtagwo Kasongo arenda kũgayania kĩrĩma nĩguo acoke. Erĩtwo nĩ ataramu okorwo nĩ ũkwenda gũcoka ũgaye kĩrĩma nĩgetha gũtikagĩe na mũcindi round 1, tũthiĩ round 2, woe mbeca Arĩa mahotwo mahe mbeca macoke mwena waku. Koguo tũtingĩtĩkĩra mũndũ tũthiĩ nake round 2 nĩ agatũhota. No nginya tũmũhote round k, na nĩguo tũmũhote round 1 no nginya kĩrĩma kura citũ ciothe kuma Meru, Tharaka, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Laikipia, Nakuru na Nairobi tũikie gĩkabu gĩkĩ, tũikie gĩkabu gĩkĩ. Andũ aitũ, athuri arĩa me haha nĩ makũmwĩra tondũ amwe anyu mũrĩ andũ anini. Mwaka wa 2092, 1992, twahĩngĩcirwo nĩ Moi, akĩhũthĩra ũgĩ ta ũcio Ruto arahũthĩra, akĩrũgamia Mwai wa Kibaki nĩwe warũgamĩte, makĩgĩra Matiba London, makĩmũimbĩrĩria, makĩmwĩra arũgame. Matiba agĩthurwo nĩ Nairobi, agĩthurwo nĩ Kiambu na Murang'a na Nakuru, akĩoya kura 1,400,000. Mwai wa Kibaki agĩthurwo nĩ Laikipia na Nyeri na Kirinyaga na Meru na Embu na Tharaka Nithi, akĩnyita kura 1,000,000. Ciaringanĩrwo cia Matiba na Mwai wa Kibaki igĩũka 2,400,000. Moi akĩnyita 1,900,000. Kura citũ twamũhotete na kura 500. No nĩ ũndũ wa ũrimũ wa kũgayũkanio tũkĩhotwo nĩ Moi, agĩtũikarĩra mĩaka 24, agĩtuonia kanyoni wa ng'ethe. Ũyũ wĩtagwo Ruto rĩu oete o kaũndũ karĩa karĩ ka Moi, akabanga ũrĩa akũgania kura cia kĩrĩma. Rĩrĩa kĩrĩma gĩothe kĩrauga nĩ Rigathi wa Gachagua ahũranĩre tigiti wa president. Katiguo mũrauga? Katiguo mũrauga? Rĩu nake Ruto agacaria kunda ngũtũme, akamahe mbeca mahingũre ciama atĩ moke maganie kura cia kĩrĩma. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mwarega? Nĩ mwarega? Kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩama nĩ gĩkĩ, mũtongoria nĩ ũyũ, nĩguo mũrauga. Na inyuĩ andũ a Kirinyaga, tondũ nĩ ndĩmũĩ, inyuĩ mũtingĩtĩkĩra. Inyuĩ andũ a Kirinyaga mũtingĩtĩkĩra, mũtingĩhenio nĩ Kasongo na mũtingĩtĩkĩra. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo mimi niseme ndio nipee viongozi hapa. Nataka kuuliza watu ya Kirinyaga, munajua nikiwa ofisini nilifanya mabadiliko ya kahawa, saa hii mnalipwa pesa mzuri, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mabadiliko katika sekta ya kahawa nitafuatilia, ndio wakulima wetu wapate heshima, wapate pesa ya kutosha. Isitoshe, nilianzisha mabadiliko ya majani chai ambaye Kasongo ameingilia huko Sudan, tumekosa soko. Nikipata nafasi ya kuwa rais, mambo ya majani chai nitaangalia vizuri, mambo ya maziwa pia nitaangalia vizuri. Na mimi nataka niambie watu ya Kirinyaga, nikipata nafasi mwaka ujao, nikipata nafasi, masomo ya msingi ililetwa na Mwai Kibaki, Riggy G atarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo, ndio watoto watu waweze kusoma. Harambee! Harambee! Pia nataka kumwahidi, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, masomo ya shule ya upili tutalete bila malipo, ndio watoto wetu waweze kusoma. Mimi nataka kuahidi nyinyi, mambo ya SHA mnyama ameletwa na Ruto haifanyi kazi. Nitaondoa SHA nirudishe NHIF na mabadiliko ndio iweze kusaidia watu wetu. Harambee! Harambee! Siku nilikuwa ofisini, nilipigana na pombe haramu ile naua watu, ikaisha. Waliponiondoa huyu Kindiki akasema irudishwe. Pombe iko ama hakuna? Inaua watu haiui? Nataka nitangaze nikiwa hapa Kirinyaga, kaunti moja ambayo imeumizwa na pombe haramu. Munajua pale Kangai tulipoteza watu 25. Wiki ya pili nikiingia ofisini nitapiga marufuku pombe yote haramu ambayo inatembezwa hapa katika Jamhuri ya Kenya ya kuua watoto wetu. Harambee! Ya mwisho, mimi naomba watu ya Kirinyaga munisaidie na wabunge wanzuri. Munajua wabunge wote walinunuliwa, ilibaki Gacheri na Murango peke yake, si ndio?
Si ndio walibaki? Si wengine walinunuliwa? Mimi naomba mniongeze wabunge kama Gacheri, watu ambao iko na msimamo. Gacheri ni msichana mdogo wa miaka 30 na ako na akili ya kujua ni makosa kuuza jamii yenu. Anajua ni makosa. Ha? Mimi nauliza kama huyu Gacheri mtoto mdogo anajua ni makosa kuuza jamii, ni oe ni ũru kwendia rũrĩrĩ, kwendia nyũmba yao. Mwana mũnini wa mĩaka 30, imondo ingĩ imondo nene ithuri ikaheo mbeca nĩ Ruto ikendia nyũmba yao. Na andũ arĩa thĩna tuonete gũkũ Kirinyaga, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ũrĩa mũnene mũno, ũrĩa ũtwendagia kwa Ruto, ũrĩa woyaga mbeca kwa Ruto kwendia rũrĩrĩ nĩ mũjumbe wa Ndia wĩtagwo GK Kariũki, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee! GK aende asiende? GK aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wacha nione wanasema GK aende, GK aende, GK aende. Harambee! Harambee! Nimeona huyu mama gavana wa Waiguru anajaribu kuambia sisi ati tuende kwa Ruto atupeleke huko. Wewe Waiguru umemaliza kazi yako, umeolewa Murang'a, tembea pole pole, uende kwa bwana yako, uende ukapumzike huko. Nĩguo katiguo? Nĩguo tiguo katiguo? Athiĩ kwao kũrĩa ahikĩte, ndagoke gũtũrehera wana gũkũ ati aratwĩra atĩ tũrũmĩrĩre Kasongo. No mwĩtĩkĩre? Huyu Waiguru ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Waiguru ni msaliti, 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 msaliti? Harambee! Harambee! Mimi nikiwa hapa Ndia, nikiwa Kirinyaga, niko na shukurani tele kwa mjumbe wa Kirinyaga wa kina mama Mheshimiwa Gacheri Maina kwa kusimama na mimi, kusimama na jamii yetu, kusimama na watu ya Kirinyaga. Mimi naomba kwa heshima Gacheri gakinderwo gathiĩ na mbere. Nĩguo gakinderwo, gakinderwo. Nĩ aigana marauga Gacheri gakinderwo, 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 gakinderwo. Harambee! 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 Mimi pia niko na shukurani tele na seneta wa Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Murango kwa kusimama na jamii yetu na kukataa kuuza jamii yetu. Niko na shukurani sana, na mimi nitaendelea kusimama na wale wote ambao wamesimama na jamii yetu, kwa sababu ukiona mtu amekataa kununuliwa na Kasongo, huyo ni mwanaume kamili na anaweza tegemewa huko mbele. Kweli ama uongo? Murango ni mwanaume, si mwanaume? Nege tugati kati tugati. Nege tugati kati tugati. Mimi nataka kabla nimuitie nyinyi viongozi wale nimekuja na hawa, nimuite Gacheri asalimie watu ya Kirinyaga.
Kiaragana! Kiaragana! Kiaragana hoye! Kiaragana harambee! Mnasema one term. Kiaragana hoye! Kiaragana harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Tuthikanĩrĩrie kanda ya vuvuzela, tuthikanĩrĩrie maũndũ merĩ mathatũ sawa sawa. Mimi nataka niseme tuko Kiaragana na mkutano wa Riggy G hapa Kirinyaga, hakuna mtu tutaruhusu waharibu. Na niseme ya kwamba tukiwa hapa Kirinyaga, wale ambao wanaleta vijana watoe vurugu, nyinyi watoto wenu wako Canada na Marekani wakisoma, unachukua vijana watoe vurugu, watu wa Kiaragana waumie, kina mama wa Kiaragana waumie.
Niseme wale wamekuja moke kahora muratukorire guku na gitungati, mkuje pole pole, mkuje pole pole na sio tafadhali. Na mimi niseme kama Gacheri, mtoto wa hapa Ndia, mtoto wa Kirinyaga, kama ni GK ama Ngirici ama ni GK ama Waiguru, hakuna mtu ataharibu mkutano ya Riggy G. Harambee! Harambee! Kirinyaga hoye! Kiaragana hoye! Andũ aitũ, andũ a mũciĩ, hĩndĩ ya finance bill nĩ ndarũgamire na inyuĩ, nĩ ndarũgamire na inyuĩ. Kwĩ mũthenya mũrĩ mwakoma mũrakarĩte nĩ Gacheri, kwĩ mũthenya mũrĩ mwakoma ndĩmũconorete, nĩ mũkũnyitĩrĩra Gacheri. Wacha nione wale watashikilia Gacheri. Andũ aitũ, andũ a mũciĩ, andũ a mũciĩ, mũtongoria athuragwo arutĩre andũ wĩra. Mũtongoria ndathuragwo oyage anake akamĩrĩha 2,000 3,000 moke marute haro. Na niĩ nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo ndĩ gũkũ Ndia. Mwaka wa 2027 gĩtĩ kĩa ngavana mũgathura mũndũ ũngĩrutĩra andũ wĩra. Harambee! Harambee! Sasa nikiomba kwa heshima na manake mimi nawapenda na niĩ ndĩ mwana wanyu, ndirĩ ndĩrakinyia mĩaka ya kũmwĩra, no ndĩmũhoire na gĩtĩo, wacha nione kura ya Senator Kamau Murango. Aya, asanteni sana. Harambee! Harambee! Ningĩ ndĩmũhoe na gĩtĩo ndĩnyihĩtie, andũ aitũ, andũ a mũciĩ, na waomba kwa heshima kura ya Senator Mathenge 2027, wacha nione. Aya, asanteni sana. Niĩ ngĩrĩkĩrĩria ũndũ wa mũico, GK, mimi nataka niambie GK anajua ya kwamba pale Gasharu amefungua hoteli. Kila siku anaita watu anasema eti anataka kupanga mlima. Kiongozi wa Mount Kenya ni nani? Kiongozi wa hapa ni nani? Wacha nione ni Riggy G, ni Riggy G. Nikwambie wewe GK, wewe GK, hii barabara ya Kiaragana, hii barabara ya Kiangai, barabara ya Getuya, hata kazi haujamaliza na unataka kupanga mlima. Utawezaje? Utawezaje? Harambee! Harambee! Kiaragana, asanteni sana. Niĩ nĩ ngũhoya mũhoyagĩre, nĩ mũrĩhoyagĩra, nĩ mũkũnyitĩra Gacheri, nĩ mũkũreka mũndũ athake na Gacheri. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, Kiaragana oye! Wacha tumkaribishe Senator wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Kiaragana Kiaragana andu aitu nĩ inyuĩ mumirĩte ũguo na wendo nĩ mũkũna rũkũ itũ etagwo Riggy G mayanga itũ tĩkamũtirika. Jambo la kwanza nataka niseme ni kwamba mimi sasa nimekuwa kwa miaka 4 inaelekea 5 kama seneta wenu. Jambo la kwanza ukienda kuwa senate ni kutengeneza sheria. Murango ametengeneza sheria ya kahawa kuwalinda wakulima. Jambo la pili ni kwamba wakati nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukulima, uvuvi na uchumi samawati, tukiwa na Riggy G, tulikuwa tumeanza mikakati ya kukomboa wakulima kutoka wakiritimba na wale wanaonyang'anywa wakulima wa majani chai na kahawa. Lakini wakati tulitolewa, wakaleta wakora, wakaleta wakiritimba ili mkulima nyanyasike. Na tondo mbembe ni muthandurano wakurigia na mucako akarigia naguo. Nikio ndirauga tuigirire kiongo, tuigirire ndui, tuwekelee kichwa Riggy G wa presidential candidate ndio tuweze kubadilisha sheria, tuweze kuendelea mbele. Andu aitu Ngitia kura nĩ ndamwĩraga mwĩrĩgĩrĩro wa ngiti ũthiraga riko rĩabingwo na ringo riko ritũ rĩtingĩbingwo tũna Riggy G. Kwoguo tũikare andũ a Kirinyaga ngĩmũboya ndĩmwĩre mũtongoria nĩ ũmwe, kĩama nĩ kĩmwe, agenda nĩ ĩmwe ya kũruta Kasongo. Aende asiende, afinywe asifinywe, aende asiende, afinywe asifinywe. Unajua Kasongo Riggy G amemshika mahali, amemshika wapi? Afinya asifinye, afinya asifinye. No nginya angibibinywo niketha tuone barabara, tuone mai na tuone indo icingi. Nikija kumalizia ni kwamba unajua hakuna msafara wa mamba unakosa Burukenge. Tuko na viongozi katika hapa ambao wanafuata Kasongo. Kila mahali ndio wanaleta ajenda za Kasongo. Tunataka tumwambie wale wanafanya hivyo ni kwamba wasiwe kama Burukenge ambaye anatorokea mvua kwa kuingia kwenye maji ili asinyeshewe. Sisi Kasongo tunamwona alitulia vijana wetu ama hakutulia? Shule amefilishisha, hajafilishisha? Amefinya wakulima, hajafinya wakulima? Juzi ameleta anda ya 0.8 kufinya wakulima majani chai. Na ndio tunamwambia Kasongo ona muthuri angikara muciĩ muno riko ni arage irio cia ciana. Nĩekaga atĩa? Turamwĩra mũico nĩ mwaka mo. Na mwisho namalizia vijana wetu. Ni vizuri tujanjaruke. Ni kwamba ithuĩ tũrĩte irio nĩ iwanda nĩketha twandĩke ciana citũ, kana tiguo? Ithuĩ tũrĩte irio nĩ thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa, kana tiguo? Na mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩithia ngũkũ to ng'ombe angĩrĩithia maya Ngai. Mũrango nĩ amũrutĩire wĩra, nĩ mũmũigagua akĩmwarĩrĩria e kĩboto, nĩ endagĩrio guoya. Kithe tũtiokire na nĩ twanyitĩrĩire Riggy G, twambĩrĩirie kĩambĩrĩria gwaka nyũmba mũcingi na tũkũmĩkĩra nginya mabati andũ a Kirinyaga na matũra mothe meiganĩre. Harambee! Harambee! Ametuzoea, ametuzoea, Kasongo ametuzoea. Tutamfukuza, tutamfukuza, Kasongo tutamfukuza. Andu a Kiaragana ndimwendete muno, akia Ngai, Ngai amuteithie na murime mukumia ni ndimwendete.
Haya, niko na huyu MCA wa Baragwi ambaye amesimama na sisi kabisa. Ako wapi Mheshimiwa Mathenge?
Kiaragana hoye! Kiaragana hoye! Kiaragana hoye! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Muongo aende asiende? Andu a Kiaragana wangapi wanasema aende, aende, aende? Watu wa Kiaragana Kirinyaga, nataka muniambie ni nani kiongozi wetu wa hii mlima yetu Kenya? Ati ni nani kiongozi wetu? Ati no mutongoria witu? Eko Riggy G. Uyu ni mutongoria witu. Andu a Kirinyaga, ndenda munjira mwaka mukue. Nĩ mũkwenda Rigathi wa Gachagua agakorwo erebene ta president witũ wa Kenya? Nĩ megana maruga agakorwo erebene? Wangapi watasimama na Riggy G kama rais? Harambee! Hapa ndia kuna kiongozi anaitwa GK. Alikuwa amesema wamepangana na Waiguru ati huyu Riggy G hatatembea hapa Kiaragana. Ndĩrenda tumere atiriri, gũkũ nĩ kwa andũ aitũ. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika Kiaragana? Riggy G amefika Kiaragana? Na Kasongo tunasema ni one. Kasongo tunasema ni one. Andu akwa riu ndimuria atiriri, ngoretwo MCA mita 3. Uyu Riggy G rĩrĩa amunyirwo nĩ ndathire goti-inĩ bara Kĩrũgũya, ngĩbewa kũtonda ya kũrũgamia Kindiki ndagapicwo andũ aitũ. Ndĩramũria na gĩtĩo mwaka mũkuĩ, mũkĩnyitĩrĩra Riggy G nĩ mũkanyitirĩra? Nĩ mũkanyitirĩra? Gĩtĩ kĩrĩkũ? Nĩ megana makarũgama nani gĩtĩ gĩa seneta? Ni wangapi watasimama na Gacheri tano tena? Ni wangapi watasimama na Kamau Murango kiti ya gavana? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nataka nilete kijana wangu, kijana ananisaidia siasa yetu hapa Mlimani na siasa ya DCP, Gitungati, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Kirinyaga harambee! Hebu mtu ya vuvuzela goja ndio niweze kuonana na hii watu ya hapa Kirinyaga. Kirinyaga harambee! Goja mtu ya vuvuzela, ambia hii mtu asipige vuvuzela. Kirinyaga harambee! Kirinyaga harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi atembee asitembee? Aende nyumbani asiende? Kirinyaga mnasemaje? Unajua tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Rift Valley wakasema one term. Hapa Kiaragana mnasemaje? Ati mnasemaje? Wenye mko kwa maduka mnasemaje? Wenye mko huko juu mnasemaje? Upande huu mnasemaje? Harambee! Kirinyaga harambee! Basi mimi ndio naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Wacha niona tu wanasema anyolewe. Wacha niona wanasema asinyolewe, asinyolewe. Ai, Kiaragana mumagira ũguo, mũrĩ aingĩ ũguo, nĩndamũrutĩra ngũbia. Hapa ni Ndia constituency, nyumbani kwa kiongozi wetu Simba, Mheshimiwa Gacheri. Gacheri anatoka hapa. Hapa ndio nyumbani kwao. Ndio maana wako na huruma namna hiyo. Ndio maana ni Simba namna hiyo. Kwa niaba ya timu yetu yote, nataka niwashukuru sana watu wa Ndia na niwashukuru watu wa Kirinyaga kwa kutupatia huyo msichana saizi kidogo, lakini akili mingi sana. Huyo wakili anaitwa Gacheri, huyo ni Simba. Ni Simba si Simba? Gacheri ni Simba sio Simba? Kwa niaba ya sisi wote ambao tunafanya kazi na yeye, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutupatia huyo msichana, kwa sababu huyo amesimamisha ndege. Huyo Kasongo akimwona halali ni mdogo, lakini si muoga. Mtu hapa Kirinyaga anaweza angalia Kasongo amwambia muogopi, ni huyu Gacheri. Si mliniona huko Nyandarua? Mliniona mkuniona? Nikamwangalia Kasongo mimi mwenyewe, nikamwangalia, nikamuona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe, nikamwambia mimi nakuheshimu, lakini Kirinyaga tunamheshimu, lakini Kirinyaga tunamheshimu, lakini aretigirwo nĩ Ngai nĩwe watũmbire. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwanza kwa sababu yeye anakuwaga mtu ya kutupigia tear gas kwa mikutano. Kama yeye ni mwanaume kabisa, kama ni mwanaume kabisa, kama ni mwanaume kabisa, arushe hapa neguo neguo. Mimi nataka niseme maneno mawili. Jambo ya pili ni washukuru sana kwa sababu mimi niko pale Senate. Niwashukuru sana kwa kutupatia seneta wenu. Seneta anaitwa Kamau Murango. Huyo mwanaume nataka nimshukuru nikiwa hapa kwake nyumbani. Kirinyaga oye! Siku ile tulikuwa na shida pale Ol Kalou, huyo seneta wenu alikuja pale Ol Kalou akaambia Waiguru hautaleta mikora Ol Kalou, akasimamisha yeye. Kwa niaba ya watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana watu wa Kirinyaga. Mimi nitasema maneno mawili na nimalize. Hii mtu anaitwa William Ruto anajua amekwama kabisa, kwa sababu Riggy G ameshika yeye mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani. Afinye asifinye, afinye asifinye. Wacha niona tunasema Riggy G afinye, afinye, afinye.
Sasa huyu mtu anaitwa Kasongo. Sasa huyu mtu anaitwa Kasongo, na wewe umeweka nywele kama mimi, mbona hutaki kunisikia? Huyu mtu anaitwa Kasongo amekwama, anaona njia yake ya kuenda mbele ati ni kuwaganyisha hii mlima. Ndio maana kila siku pande hii ameweka mtu anaitwa Soprano. Ati Soprano anasema mlima itagawanyika. Mimi nataka nikwambie wewe Kindiki, nilikuona unatisha sisi jana. Hata kabla hujatisha sisi, si utafute sauti ya kututisha. Kindiki ni bure si bure. Sasa kamutu kafupi namna hii kama nyundo. Kanatuangalia kanatuambia, mimi ni fire si fire. Mimi ni noma si noma. Mimi ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Atembea sitembee. Kabla wewe hujaanza kuongea, wewe hata kwa mkutano na MC huwezi kuongea. Umechaguliwa na nani? Amechaguliwa na nani? Iko mtu mwingine mrefu, kumbe si lazima ukuwe mrefu na ukuwe na akili. Iko mwingine anaitwa Roko, mrefu kabisa. Anakaa tu Roko. Anasema ati mlima inaweza gawanyika. Nataka nikupatie habari mbaya wewe mtu anaitwa William Ruto. Mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja. Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi? Na viongozi ni wangapi? Kiongozi wetu anaitwa nani? Anaitwa nani? Na chama ni ngapi? Chama yetu inaitwaje? Wacha ni watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Kwa hivyo sisi kama chama, hiyo watu ambao wanasumbua sisi, nataka nikisema harambee, unaweka mkono juu. Na mtu ya video nichukulie ndio nitumia hii mtu anaitwa JK. Ajua nilikuwa nimefika area kwake. Unainua mkono juu unasema fagia. Nikisema harambee unainua mkono juu unasema fagia. Harambee! Ngoja, iko mtu hajainua mkono? Iko mtu hajainua mkono? Mniangalilie mtu mwenye hajainua mkono. Kirinyaga harambee! Kirinyaga harambee! GK! GK! Waiguru! Waiguru! Roko! Roko! Soprano! Soprano! Na Kasongo! Na Kasongo! Na Kasongo! Wacha ni watu wanasema fagia, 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 fagia. Kwa hivyo mimi nitamalizia hapo. Ndio niwapatie viongozi wako hapa. Wachana na maneno ya wimbo leo tutaimba. Wimbo ni kesho. Rwimbo ni rũciũ. Rwimbo ni rũciũ. Rwimbo ni rũciũ. Atĩa atĩa? Ũmũthĩ niĩ nyina rũmwe nyinĩre Kasongo. Ũmũthĩ ndoiga akorwo wĩ witũ ũrĩa ũtũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩetware ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru mũndũ eringie nĩ atĩ pĩrĩrĩ pĩpĩ. Si namna hiyo. Iko viongozi hapa, nataka niwapatie nafasi. Tuanze na mbunge wa Saitoti, mbunge wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Kajiado tunasema one term. Hapa Kirinyaga mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende Sugoi, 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 Sugoi? Kirinyaga tumekuja na habari mzuri. Si huyu Kasongo amekuwa mjeuri? Si alifukuza Riggy G kazi? 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, mko tayari aende nyumbani? Si ameharibu masomo? Si ameharibu afya? Ni mwizi sio mwizi? Mko tayari kumpeleka nyumbani? Wangapi wanasema William Ruto ataenda tarehe 10 mwezi wa 8? Hapa Kirinyaga tukienda kwa United Opposition, tuseme candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua, wakutane na mtu anaitwa William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Ati nani? Na tukisema ni Kalonzo Musyoka wakutane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na niwaulize, tukisema ni Sifuna wakutane na mtu anaitwa William Ruto, mtachagua nani? Ati nani? Na kwa bahati mbaya tukute ni William Ruto wanashindana na kondoo, mtachagua nani?
Hapana, mkushika swali. Kama ni William Ruto wanashindana na kondoo, mtachagua nani? Ati kondoo? Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? Nikienda kumalizia, nataka niseme William Ruto, you can do so many things. You can hurt the economy, you can kill children. But we want to promise you one thing. In all our strongholds, you shall not divide our stronghold. The mountain shall be intact under one leader, one party. Ati tutakuwaje? One leader, one party, one nation. Hapo ni sawa sawa? Kirinyaga oye!
Asante.
Chama yenyu inaitwaje? Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Tetu, Mheshimiwa Geoffrey Wandeto.
Kiaragana hoye! Kiaragana hoye! Chama yenu ni gani? Kiongozi wetu ni nani? Mimi nataka kusema nikiwa hapa Kiaragana kwamba sisi tukae pamoja, kwa sababu mwaka wa 1992 tulienda hasara kubwa ya kuleta confusion wakati uchaguzi ulikuwa umebakisha miezi kidogo sana. Kukatokea mtu anaitwa Matiba na chama chake Kibaki akapoteza. Jambo la pili, ningetaka kuuliza huyu mtu anaitwa Murkomen ambaye ni kijana, hata ukimpa mbuzi 10 jioni atarudi na 2 peke yake. Yeye amekuwa waziri wa Gunism. William Ruto, wewe tunaweza tukakuvumilia mpaka tukutoe 2027, lakini Murkomen tunataka aondolewe hivi, na kama sio saa hii, kwa sasa hivi. Jambo la tatu, wewe Aaron Cheruiyot na vibaraka zako, toeni jina ya Uhuru Muigai Kenyatta katika vinywa zenu. Uhuru alistaafu, sasa mung'ang'ane na huyu Rigathi Gachagua na huyu John Methu. Asanteni sana Kiaragana, na Mungu awabariki.
Asante. Thank you. Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Ndia hoye! Unajua nyinyi Ndia, sisi ni majirani. Na tugaga mũriganio rĩ tha. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ mwaheire mũtumia andũ a Kirinyaga. Asanteni sana. Watu wetu tunataka kusema hivi. Tunataka kugo, wewe Murkomen umetafuta vikundi parallel police ambao umewapatia kazi ya goonism na umewapatia kazi ndio waweze kutatiliza Wakenya. Umekuwa ukitutumia hao magoons katika mikutano yetu, na umewaambia wakati hauwalipi unataka kuwaona kwa barabara wakijichukulia pesa kutoka kwa wananchi. Kuna siku tumewaona pale Hurlingham wamefunga njia, wanachukua pesa kutoka kwa wananchi kwa mabasi. Tumewaona tena pale Thika Road pale Muthaiga wamefunga barabara, wanajichukulia pesa kwa wananchi. Tumewaona pale Outer Ring wamefunga njia, wanajichukulia pesa kwa wananchi. Siku ya jana wamefunga Thika Road pale Thika, na wananchi wamekaa kwa jam masaa 4 kama hao magunsu wako wanachukua pesa kutoka kwa wananchi. Murkomen, wewe waziri wa goons, waziri wa goons, tunakuambia shindwe, na sisi tutakusukuma wewe mpaka hii mambo ya goons uitoe hapa Kenya. Na sisi tunakataa takata. Huyu Murkomen anasema ati mkisikia kuna goons ati msiende huko. Mmesikia Murkomen akisema ati akiweka goons pale Thika Road msikuja nyumbani? Mmesikia akisema? Murkomen ni wazimu, si wazimu? Murkomen aende asiende? Murkomen anaripoti kwa nani? Kasongo. Kasongo aende asiende?
Asante.
Aende asiende?
Thank you. Na mimi naomba technician wetu leo umetuangusha sana. Hapa nyuma watu hawasikii. Sasa tafuta microphone yenye inashika hii gari na yenye iko huko nyuma. Watu wapate maneno hapa. Mheshimiwa mbunge wa Manyatta, Mheshimiwa John Mukunji.
Haya, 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 haya. Haya ni andu. Hawa ni wananchi wa kutoka area ya Kiaragana. Muko area kukaribisha Riggy G. Wapi nduru na kelele ya one time, one time, one time, one time, one time, time. Harambee! Harambee!
Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji, na mimi ni mbunge wa kule Manyatta Embu, pale Embu Town. Kasongo akiniangalia kwa macho hivi anaona mimi ni terrorist, ananikamata ananipeleka Kahawa. Kasongo ni bure si bure? Ni bure si bure? Mimi niko na jambo moja. Nimesikia rais jana akiteta sana wakati tumemwambia zile policies ameleta azifanyi. Anasema SHA ati inafanya. Mimi nataka kuambia rais, na nimwambie nikiwa hapa Kiaragana Ndia, mimi nataka kukuuliza we rais, wewe ulitumia SHA lini ujue inafanya ama haifanyi? Wewe unataka kutuambia ati housing inatusaidia. Wewe housing haitusaidii huko Kirinyaga, inasaidia watu huku Kiaragana. Mumekataa hiyo maneno ya housing. Wangapi wamekataa? Wamekataa, wamekataa, wamekataa. Hiyo housing, Your Excellency the President, ulileta kitu ambayo inakusaidia kujifaidi na mfuko yako. How many houses umejenga katika hii nchi yetu ya Kenya? Hiyo ni utapeli, na by the time tupate in the next government, Your Excellency Riggy G, hiyo utupilie mbali, urudishie hao watu ile pesa ambayo wanakatwa kila mwezi. Ya pili na ya mwisho, mimi nimeamua kule Embu nimekamata. Tulikuwa huko na Riggy G, na huko wa Embu wamesema hakuna kugawanya mlima, tuko kitu kimoja, kutoka Meru kwenda Tharaka Nithi kukuja Embu. Hapa Kirinyaga tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na huyo chairman wa Udaku Party ambaye ako pale, mimi asubuhi saa 2 nitakuwa nimempeleka nyumbani, nikuwe governor wa Embu County 2027. Aende asiende? Asonge asisonge? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mshikilie Gacheri. Huyo mtu ni mtu yangu sana. Na kule bunge yeye anaitwa fighter. Wakati tuko mimi ndio chairman wa Young Parliamentarians. Na huyu Gacheri alipigana vita mpaka nikakuwa chairman. Hivyo ndivyo wanawapigania nyinyi wakati mmeguzwa. Mchele ikiguzwa, majani chai ikiguzwa, kahawa ikiguzwa, anapigana kidete. Mtashikilia Gacheri? Mtashikilia Gacheri? Wapi nduru na kelele ya Gacheri, Gacheri, Gacheri?
Asanti mheshimiwa.
Naye Huyu Murango ni jamaa shupavu. Ile shida tu Murango ako nayo ni Kiswahili yake ni ngumu sana. Anaongea Kiswahili mpaka tunasikia hatusikii. Huyu Murango mtashikilia ama mtashikilia yeye? Wangapi watashikilia Murango, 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 Murango? Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Kandara, Mheshimiwa Chege Njuguna.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Yaani watu wa Kirinyaga mnatokeanga hivi? Mnapenda Riggy G? Wapi watu wa one term? Watu wa Kirinyaga, mimi niseme hivi. Sisi watu kama watu wa Murang'a tumeamua na tumesema we will not allow anybody to come and divide Mount Kenya. We will not allow anybody to divide our nation. Watu wa Kirinyaga, watu wa Murang'a tumeamua chama yetu ni chama ya DCP. Watu wa Kirinyaga tumeamua rais wetu wa sita ni Riggy G. Je, nyinyi watu wa Kirinyaga munasema chama yenyu ni gani? Munasema rais wetu ni nani? Harambee! Kasongo ende asiende? Asanteni sana.
Haya, Kiaragana hoye! Kiaragana hoye! Sasa nataka tuende kwa aspirants. Tutaanzia na aspirants wa kiti cha MCA. Na mimi naomba mtu akisimama pale ana wave, anasonga ili mtu mwingine pia aweze kuonekana. Tuanzie na Mokore Ward. Aspirants wa Mokore Ward, Mokore Ward, na wafuatwe na aspirants wa Kene Ward. Victor Ngare Waru. Nikikuita mara mbili kama hauko tunaendelea. Victor Ngare Waru. Aya, wevia watu. Aya, Alex Moreithi Mwangi.
Alex Mureithi Mwangi. Alex Mureithi Mwangi. Kama hayuko karibu, twende kwa Priscilla Wanjiru Mwangi. Priscilla Wanjiru Mwangi. Aya, twende kwa Lewis Njiro Kenywa. Lewis Njiro Kenywa. Aya, asante. Twende kwa Jefitha Njiraine Moshera. Jefitha Njiraine Moshera. Aya, pungia watu mikono. Twende kwa Francis Keviro Gethombi. Francis Keviro Gethombi. Aya, kama hayuko twende kwa Hilary Wawero Kenywa. Hilary Wawero Kenywa. Na nikuwe na aspirants. Hilary Wawero Kenywa. Aya. Sasa twende Kene Ward. Kene Ward tuanzie na Paul Wanjohi Kevushi. Paul Wanjohi Kevushi. Aya, kama hayuko twende kwa Mary Mwihaki Mureithi. Mary Mwihaki Mureithi. Mary Mwihaki Mureithi. Aya, huyo ni Paul Kevushi Kavosho. Na tupeane nafasi hapo. Aya, twende kwa Mary Mwihaki Mureithi. Aya, kama hayuko Edward Waroe Mwangi. Edward Waroe Mwangi. Aya, Mary Mwihaki, Edward Moreu Mwangi. Aya. Twende kwa Scholastica, Scholastica Wakaria. Scholastica. Scholastica Wakaria. Scholastica Wakaria. Aya, Mary Mwihaki Mureithi. Tuharakishe hapo Mary Mwihaki Mureithi na tupeane nafasi jamani. Brian Kang'ethe Kariuki. Brian Kang'ethe Kariuki. Kama hayuko Brian Kang'ethe Kariuki. Jamani, tupeane nafasi hapo aspirants wapite. Brian Kang'ethe Kariuki. Aya, kama hayuko Isaiah Kariuki Githae. Isaiah Kariuki Githae. Aya, Julian Mutugi Wakeo. Julian Mutugi Wakeo. Twende kwa Julian Mutugi Wakeo. Julian Mutugi Wakeo. Aya, twende kwa Patrick Kenywa Mwangi. Patrick Kenywa Mwangi. Patrick Kenywa Mwangi. Patrick Kenywa Mwangi. Aya, kidogo tutulie. Patrick Kenywa Mwangi. Aya, tusalimiwe na area MCA Honorable Moremi Gakuru. Moremi Gakuru. Moremi Gakuru. Tusalimiwe na area MCA wa Mokore Honorable Thomas Mwangi. Aspirants, MP aspirants, MP aspirants, MP aspirants, MP aspirants, MP aspirants. Watu wako kwa wewe, saidia hapo jamani. MP aspirants, nataka MP aspirants, hapana MP aspirants, MP aspirants, MP aspirants, MP aspirant wa Ndia. Wewe Kago jamani, MP aspirant wa Ndia. MP aspirant, MP aspirant wa Ndia. Aya. Kijana Mark Medamo. Twende kwa Jadida Wagodhie, Jadida Wagodhie, Jadida Wagodhie, Jadida. Twende kwa Charity Ngema, Charity Ngema, Charity Ngema, Charity Ngema. Aya, Makimi, Honorable Makimi, salimia watu. Nikuwe na control hapo kwa hiyo kitu ya ngazi tafadhali. Charity Ngema, apande hapo, usipopanda tunapita. Charity Ngema. Twende kwa John Moremi Njomo. Charity Ngema ndiye huyo. Aya, John Moremi Njomo, John Moremi Njomo. John Moremi Njomo. John Moremi Njomo. Stephen Morioki Ngare, Stephen Morioki Ngare. Stephen Morioki Ngare, Stephen Morioki Ngare. Aya, kama hayuko twende kwa Michael Marenga Getare. Michael Marenga Getare. Twende kwa Christopher Moremi Moreithi. Christopher Moremi Moreithi. Twende kwa Peter Moremi Maina. Peter Moremi Maina. Twende kwa Francis Moreithi. Francis Moreithi. Francis Moreithi. Twende kwa Beatrice Wangoi Maina. Beatrice Wangoi Maina. Kama Beatrice hayuko, twende kwa Alvin Monene Mwenji. Alvin Monene Mwenji. Alvin Monene Mwenji. Aya. Aya, Ndia hoye. Twende kwa yule anaomba kiti cha woman rep. Yule anaomba kiti cha woman rep, Agnes Wambui Githaka. Aya, twende kwa kiti ya senator. Senator, wale wanaomba kiti ya senator, Derek Ngare Mbogwa. Aya. Sara Wangeshi Munyi. Sara Wangeshi Munyi. Sara Wangeshi Munyi. Aya. Mheshimiwa Kawangoi, Mheshimiwa Kawangoi awevie watu haraka haraka tukimalizia. Mheshimiwa Kawangoi tafadhali. Mheshimiwa Kawangoi. Aya, Moses anaomba kiti ya MCA Kene. Harambee! Harambee! Asanteni sana.